Mzee, inakuwaje? Poa poa. Kama kama mzuka. Kwanza unajisikia siku leo umekuja hapa kushuhudia issue kubwa kabisa imeongelea na mwenzako Harmonize.
Nimefurahi sana. Ukiangalia sio ni kitu cha pili, ni kitu cha mfano.
Kirungi.
Kwa unafikiri hata mwenyewe umekuja umeona umeenjoy na kila mtu
Unawisha kufanya kitu kama hiki pengine before mwezi hujaisha?
No, nafikiri ni kitu kizuri amekifanya, so ni mfano mzuri kwangu na kwa vijana wengine. So Mungu akinijalia naweza nikafanya.
Sawa, mbali na hiki tuzungumzie kazi zako za Tetema, kwa sababu ni wimbo ambao umekuwa ni mkubwa tu, unatembea tu. Wimbo ambao umekuwa ni mkubwa sana. Pengine una feel aje sasa hivi kuna like the whole world inaimba Tetema?
Namshukuru Mungu. Ni kitu kizuri kama umefanya, watu wanapenda, so inanipa nguvu kutoa mawe mengine makali.
Okay. Una mpango wa kuachia project after Ramadhani?
Yeah, that's my plan.
Okay. Baada ya kuisha, sio?
Oh yeah.
Okay, sawa. Kuna vitu ambavyo vinaendelea sio vingi sana, especially kwenye industry ya muziki, Ray. Labda ukiwa kama msanii na unafanya mambo makubwa sana mengi, especially katika uwanja wa Bongo Flava. Nini mtazamo wako especially kwa wasanii wengine ambao wana compete, competition and all katika game?
Ni kitu kizuri competition, tufanye kazi, tufanye kazi. Yeah, tufanye kazi tu. Mashabiki wako wengi, wasanii wako wengi, so still tuna nafasi ya kila mtu kufanya kitu kizuri na watu wakapenda. Yeah.
Hivi unafunga mzee?
Hebu tungeachana nayo mambo bana, nashukuru sana.
Mfungo upande usio?
Yeah, I know, nashukuru Mungu.
Hai mambo. Mzima? I don't know.